Ni kutoka jijini Dodoma ambapo meneja urasimishaji ardhi mijini kutoka Wizara ya Ardhi anaeleza namna ya umiliki wa ardhi kwa wanandoa, huku akiwaomba wakazi wa kata ya Bihawana mkoani Dodoma kutoa ushirikiano kwa maafisa ardhi pindi watakapoanza mchakato wa kurasimisha ardhi kwenye kata hiyo. Mwenda ameyasema hayo siku ya Alhamis Februari 24 mwaka 2023 jijini Dodoma. Amesema ni muhimu kwa kila familia kuwa na hati miliki ili kuondoa migogoro ya kugombania mali ndani ya familia.
Ukipima hiyo ardhi unamiliki chini ya msimamizi mlezi. Maana yake nini? Hati itakuwa na jina lako na itakuwa na jina la yule mtoto ambaye hajatimiza miaka 18, kwa sababu wewe umeamua leo kwamba hii ardhi itakuwa ya mwanangu huyu, lakini hawezi kumiliki peke yake, sheria iruhusu. Kwa hiyo hapo unaimiliki ardhi chini ya msimamizi mlezi. Kwa hiyo hati hiyo itakuwa na jina lako na jina la mtoto yule ambaye unataka akiwa mtu mzima amiliki wake. Lakini mtoto huyu akifika miaka 18, manake hakuna tena mawasiliano ya mazungumzo tena, hiyo ardhi inakuwa mali yake rasmi. Lakini kuna hati, kuna aina ya umiliki imetamkwa hapa, umiliki wa pamoja usiogawanyika. Huu ni umiliki maalum kwa wanandoa. Siwezi kumiliki mimi na mdogo wangu wa tumbo moja. Umiliki wa pamoja usiogawanyika huu ni kwa wanandoa tu. Ndugu zangu, akina baba, kuna wakati akina mama huwa wanateseka sana. Mambo hayo yamepungua, lakini kuna baadhi ya mila au kuna baadhi ya maeneo bado akina mama wameendelea kuteseka, hasa baada ya baba kufariki. Yaani nyumba umejenga na mke wako, mnaishi kwa raha mstarehe na hujui chochote. Siku umefariki hutajua kaka, dada, hawa wote leo watakapomrudi mke wako kwamba ondoka hapa, nenda kwenye familia yako, huu ni mji wa ndugu yetu. Kumlinda mkeo ili asipate hayo matatizo ni kumiliki hiyo hati wewe na mke wako, kwa sababu umiliki huu kwa mujibu wa sheria, mmoja anapokuwa ametoweka, amechukuliwa mbele ya haki, huyo anayebakia anakuwa ni mmiliki, wala hahitaji kuanza kuhangaika kubadilika nyaraka. Mimi najisemea tu mwenyewe kwamba hivi ninavyoishi na mke wangu, ikitokea leo nimefariki, niko tayari kuona mke wangu anafilisika? Jibu ndani ya roho lazima no, hapana, mke wangu tumiliki pamoja. Kwa hiyo natoa rai. Lakini kuna mama, hii sio kesi. Tunawashawishi wakina baba kwamba ni vema mali ya ndoa tumiliki pamoja, lakini isiyo kesi ikawa ni mwanzo wa kuleta mgongano ndani ya familia. Bado sheria inatambua mali hiyo ni ya nyinyi wawili, na ule umiliki mwingine nimesema ni umiliki wa mtu mmoja, umiliki wa pekee. Manake mnaweza kukubaliana baba na mama. Kwa mfano, mama amekuja katika ndoa, alipewa shamba na baba yake. Hivi baba, kuna haja ya kung'ang'ania kwamba hili shamba tumiliki na wewe mke wangu? Hakuna haja hiyo, kwa sababu najua hiki kiwanja mke wangu alipewa na wazazi wake. Lakini mke wangu sema mume wangu tumiliki pamoja, wala ni mapenzi yetu. Na vivyo hivyo kwa mama, kama unajua eneo hili mume wangu nilikutana nalo, viwanja hivi nilikutana navyo, vile vile akisema tumiliki pamoja mke wangu ni jambo jema. Kwa hiyo tunatoa elimu ya aina ya umiliki, sio kwa lengo la kuja kuleta migongano, hapana, ili unapomiliki uweze kujua kwamba nikimiliki kwa mtindo huu nina faida zake ni 1, 2, 3. Asanteni sana.
Naye diwani wa kata ya Mbabala Kaskazia Mayala amesema kila mwananchi wa Bihawana ana haki ya kupimiwa eneo lake huku akiletewa hati miliki nyumbani.
Nauona mtaa mmoja. Kwa nini mtaa wa Bihawana peke yake? Kwa sababu upimaji huu ndio mara ya kwanza utakwenda kufanyika nchi nzima. Ni upimaji wa kihistoria, ni upimaji wa kipekee. Mimi nimeshuhudia upimaji mingi sana katika nchini, hata kwenye jiji letu la Dodoma. Tulikuwa na asilimia zile zinachukuliwa kwa ajili ya upimaji katika kupanga. Lakini huu mtaa wa Bihawana kuna watu pia wamejenga, wana nyumba zao. Tukasema kila mwananchi aende akapimiwe pale pale alipo, ila isiwe barabarani, ila isiwe bondeni, ila isiwe katika hatari hatarishi. Apimiwe eneo lake lote, Apimiwe viwanja vyake vyote ili aweze kulipia hati na hati ziletwe hapa Bihawana. Lakini tumekubaliana kwenye huu mti, wale watakao kuja kupima na kupewa hati zao watakuja kupewa hapa hapa. Hakuna mtu atakayefuata hati mjini, hakuna mtu atakayefuata chochote mjini. Kwa hiyo mambo yote yatamalizika katika mtaa na katika kata yetu ya Mbabala. Kwa nini tunakwenda kupima? Ardhi ikipimwa ina thamani, sehemu zozote zile ardhi zilipopimwa ina thamani, lakini ili basi thamani ile endelee kuwa na thamani, lazima umilikishwe na lazima utambuliwe na lazima upate haki yako ya msingi. Tunashuhudia mfano pale Mkonze, mwanzo walikuwa kuna mashamba tu, sasa hivi kuna viwanja. Lakini upimaji wa Mkonze ni tofauti na huu. Upimaji wa Mkonze ulikuwa ni wa 70 kwa 30. Ukiwa na viwanja 10 mfano, tunachukua mwenye eneo anachukua viwanja 7, lakini yule anayepima anachukua viwanja 3 kwa gharama zile za upimaji. Tukasema katika upimaji hiyo hapana. Kwa hiyo yamekuja maelekezo mwananchi wa mtaa wa Bihawana na kata yote ambayo inakwenda kupimwa mitaa yote, una heka 5 itapimwa viwanja vyote. Wewe mwenye shamba lile sharti uache barabara. Barabara unapewa viwanja vyako vyote na pesa ya kulipia sio ile pesa wengine wanaogopa itakuwa pesa kubwa, wanakuja kunyang'anya mashamba yetu, wanakuja kunyang'anya mali yetu. Tunahakikisha hata nyang'anywa mtu eneo lake na hata nyang'anywa mtu shamba lake. Na upimaji huu ni shirikishi 100%. Palipo na nyumba zitaratibiwa zile nyumba zitapangwa kama zilivyo, ambapo hakuna nyumba basi patapangwa, lakini watatambuliwa kila mmoja mwenye eneo lake pale alipo.
Andika majina ya wale watu.
Mfano kama ni eneo la ukoo, hatuwezi kumwandika mtu mmoja kama kuna eneo la ukoo. Na tumesema hii kamati itakayotambulishwa leo ni kamati ambayo itaenda kubaini migogoro na vyanzo vyote, na yule mtu atakayeenda kupimiwa pale kama ni shamba la ukoo, lazima ofisi yetu ijiridhishe kwamba ukweli wamekutuma kama wanaukoo, na vile viwanja mwisho wa siku wanaukoo wakubaliana kwamba mnakwenda kugawana sawa sawa. Haiwezekani tukapima shamba kumbe ni la ukoo, akapata hati mtu mmoja, baada ya kupewa hati akatokea malalamiko. Na sisi tunasema tutapokea malalamiko usiku na mchana, lakini tumesema angalizo tu, eneo kama sio la kwako, shamba kama sio la kwako binafsi, naomba usiende kulipima na usipate hati.
Kwani huyu amwandika sasa mpya. Majina ya watu watatu.